Kwa majina anaitwa Jumbe Isa Ramadhani Kwalulo, ni katibu wa chama cha mpira wilaya Kasulu. Kwa leo naomba kutoa ratiba ya ligi ya mkoa ambao kwa wilaya Kasulu tumefanyikiwa kupata kituo, ila naomba kutoa ratiba kamili ya vituo vyote. Tuna vituo vitano kwa mkoa mzima wa Kigoma. Wilaya Kasulu tuko kituo namba 3 ambao ni kundi C. Kundi A mzunguko wa kwanza litafanyikia kiwanja cha Kawawa Kigoma, ambao kwenye kundi A klabu shiriki zitakuwa kama ifuatavyo: Kigoma Ujiji Sports Club ni timu ya Ujiji. Mwanga City iko Kigoma mjini. Ya tatu itakuwa ni Airport iko Kigoma mjini. Ya nne itakuwa ni Agro FC ni ya Kigoma mjini. Kwa kundi A ratiba leo inasoma mechi ambazo zinafanya ufunguzi kwenye kituo ambacho ni cha kundi A tarehe 18 ni Kigoma Ujiji na Mwanga City. Uwanja watakaoenda kuchezea watachezea uwanja wa Kawawa ulioko Kigoma. Kesho atacheza Agro FC na Airport FC, kiwanja kitakuwa ni Kawawa Kigoma. Kesho kutwa ambayo itakuwa ni tarehe 21 kutakuwa hakuna mchezo, kutakuwa kuna mapumziko. Kutakuwa kuna mchezo tarehe 22 na tarehe 22 kutakuwa kuna michezo miwili, ambao mchezo wa kwanza atacheza Airport na Mwanga City kiwanja cha Airport Kigoma. Mchezo wa pili tarehe 22 hiyo hiyo atakuwa ni Agro FC atacheza na Kigoma Ujiji, kiwanja itakuwa Kigoma anoti Kawawa Kigoma. Tarehe 23 kutakuwa hakuna mchezo. Tarehe 24 kutakuwa hamna mchezo kwa mujibu wa ratiba. Tarehe 25 kutakuwa kuna mechi mbili ambazo itakuwa ni Mwanga City FC na Agro FC, kiwanja itakuwa ni Kawawa Kigoma. Mechi ya pili itakuwa ni Kigoma Ujiji Sports Club na Airport, kiwanja kitakuwa ni Airport Kigoma. Michezo yote itachezwa saa 10 na robo, saa 10 na dakika 15. Kundi B litakuwa lina timu nne. Timu hizo itakuwa ni Halmashauri Kigoma DC, Losambo FC, Kajuna FC na Mwanga United. Ratiba ya michezo yao itakuwa kama ifuatavyo. Tarehe 18 ambayo itakuwa ni kesho, atakuwa anacheza Halmashauri Sports Club na Losambo. Uwanja utaotumika kwa ajili ya mchezo husika itakuwa ni hali ya hewa Kigoma. Kesho tarehe 19 atakuwa ni Kajuna na Mwanga United. Uwanja utakuwa ni hali ya hewa. Michezo yote ya kundi B itachezwa uwanja mmoja wa hali ya hewa. Tarehe 20 kutakuwa hakuna mchezo, kutakuwa kuna mapumziko. Tarehe 21 atakuwa Rosambo na Kajuna, uwanja utakuwa hali ya hewa. Tarehe 22 atakuwa ni Mwanga United na Halmashauri Sports Club, uwanja utakuwa ni hali ya hewa. Haya, tarehe 23 kutakuwa hakuna mchezo. Tarehe 24 atacheza Halmashauri Sports Club, atakuwa na Kajuna, uwanja utakuwa ni hali ya hewa. Tarehe 25 ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho kwa kundi hili, atacheza Losambo FC na Mwanga United, uwanja hali ya hewa. Tunaenda kwenye kundi C ambalo itakuwa litakuwa liko Kasulu.
Uwanja wa matumizi itakuwa ni uwanja wa chuo Kasulu TTC. Timu shiriki ni Kasulu Sports Academy, Roma FC ya Kasulu, Kasulu Sports Academy pia ni ya Kasulu, Kandahari FC ni ya Uvinza, Jom FC ni ya Kigoma Ujiji. Ratiba yao ni kama ifuatavyo. Tarehe 18 ambayo ni leo, mechi ya ufunguzi wanacheza Kasulu Sports Academy na Kandahari FC. Kesho tarehe 19 atacheza Roma FC na Jom FC. Tarehe 20 kutakuwa hakuna mchezo. Tarehe 21 watacheza Kandahari FC na Jom FC. Tarehe 22 atakuwa ni Kasulu Sports Academy na FC Roma. Tarehe 23 kutakuwa hakuna mchezo. Tarehe 24 atakuwa ni Jom FC na Kasulu Sports Academy. Mechi ya mwisho itakuwa ni tarehe 25 kwenye kundi C ambao atacheza Roma FC na Kasulu, atacheza Roma FC na Kandahari FC. Kundi D litakuwa na kundi tano, litakuwa lina timu tano. Timu hizo kiwanja cha matumizi kitakuwa Kakonko. Timu shiriki za kundi D atakuwa Katanga FC ya Kakonko, Chui FC Kakonko, Kilimani FC Kakonko, Kids FC Kakonko, Mbwa Mwitu Kakonko. Hizo timu zote zitatumika zitakuwa Kakonko. Naona zimechanganywa, kuna za Kibondo na Kakonko, ila zitatumika kwenye kundi, zitatumika kituo cha Kakonko. Ratiba itakuwa kama ifuatavyo. Leo tarehe 18 mechi ya ufunguzi atakuwa ni Chui FC na Kilimani FC. Uwanja itakuwa Gwalama Kakonko. Uwanja wa kundi D itakuwa ni Gwalama Kakonko. Kesho tarehe 19 itakuwa ni Katanga FC na Kids FC. Tarehe 20 atakuwa ni Mbwa Mwitu na Chui FC. Tarehe 21 itakuwa ni Kilimani FC na Katanga FC. Tarehe 22 kutakuwa kuna mapumziko. Tarehe 23 kutakuwa na Kids FC versus Mbwa Mwitu. Tarehe 23 atakuwa ni Chui FC na Katanga FC. Tarehe 25 atakuwa ni Kilimani FC na Kids FC. Tarehe 26 atakuwa ni Katanga FC na Mbwa Mwitu. Tarehe 27 kutakuwa kuna mchezo. Tarehe 28 itakuwa ni Kids FC na Chui FC. Tarehe 29 ambao utakuwa ni mchezo wa mwisho itakuwa ni Mbwa Mwitu FC na Kilimani FC. Hiyo ndo ratiba ya ligi ya mkoa kwa ujumla. Baada ya kuitaja ratiba ya mkoa kwa ujumla, nilikuwa na maoni mafupi kama msimamizi wa kituo na vituo vingine vya ligi shirika ambayo ni ligi ya mkoa kwa vilabu. Vilabu vyetu vije kucheza mpira kwa maandalizi, visije kucheza mpira kwa ajili ya kutafuta matokeo tu ya njia za shortcut. Siamini kama itakuwa ni nafasi ya kukuza vipaji vya wachezaji wetu. Wachezaji ambao wamequalify kushiriki ligi ya mkoa, ambao wameonekana ni wazuri, ambao wamewasajili, wawatumie kwa nafasi zao, kwa ubora wao, ili tuondokane na zile dhana za kusema kwamba fulani anapendelewa, fulani hajapendelewa. Ila pia viongozi wa vilabu wawe wa kwanza kuwa wanaandaa michezo husika, wanaandaa vilabu vyao au timu zao kwa ajili ya utimamu wa mechi husika.
Tumekuwa tuna kasumba ya vilabu kwenye michezo kama hii. Pre-match meeting, unaona vilabu havifiki kwenye pre-match meeting, zinatoa dharura, na wakati mchezo wetu unaanza kwenye pre-match meeting. Kwa unafika muda wa kucheza mchezo husika, vilabu vinakuwa havina utimamu na mchezo husika. Hicho ni cha kwanza, ila cha pili kufika mapema wachezaji sehemu, yani kwenye kituo cha mchezo husika, nikiwa namaanisha leo kwa kituo changu anacheza Kasulu Sports Academy na Kandahari. Baada ya kusema wanacheza Kasulu Sports Academy na Kandahari, natarajia saa 1 kabla ya mchezo kuanza, mchezo kick off inaanza saa 10:15, yani saa 10 na dakika 15. Saa 1 kabla vilabu viwe vimeshafika sehemu husika kwa ajili ya ukaguzi na kufuata taratibu zingine zote kwa ajili ya mchezo. Asante.